Leo niseme kidogo juu ya Jumapili ijayo. Jumapili ijayo itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 6. Kuanzia kesho tunaanza kuingia mwezi wa 6 tayari, mwezi wa Juni. Sasa unaelewa kwamba mwanadamu aliumbwa siku ya 6? Nani anaelewa? Ni wasomaji wa Biblia. Mwanadamu aliumbwa siku ya 6. Ndio Mungu akaumba na akamaliza kazi zote za uumbaji. Namba 6 inahusiana na mwanadamu. Namba 6 ni namba ya mwanadamu. Tunaingia mwezi wa 6. Mwezi wa 6, ninataka ile original plan ya Mungu juu ya maisha yako ikamilike. Hai, nione mtu anashangilia kama unaamini hilo. Kwa sababu Mungu alisema na tuumbe mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale. Haleluya. Plani ya Mungu ni kuwabariki wanadamu, halafu wakatawale, halafu wakaimiliki dunia. Hawa wanadamu katika uso wa dunia. Namba 6, tunapoingia mwezi wa 6 na kwenda kutabiri mema juu ya maisha yako. Ai, fanya hivi, change, change, change. Yani ile original plan, ile baraka zile Mungu alivyokusudia zitimie juu ya maisha yako. Haya magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu. Na tabiri baraka kubwa mwezi wa 6 katika maisha yako. Mwezi wa 6 Mungu arudishe vilivyopotea vije kwako katika jina la Yesu. Mwezi wa 6 uponyaji ukamilike katika maisha yako. Kama Mungu alivyoumba alafu akawabariki na akawaambia wakatawale na kuitiisha nchi. Tuko duniani sisi ni watawala. Badala yake watu wanatawaliwa na mapepo, watu wanatawaliwa na wachawi. Ndani ya mwezi wa 6 nataka ile plani ya Mungu juu ya maisha yako irudi, na pia uwe na pesa, uweze kumiliki, uweze kushika pesa, uweze kuwa na kazi. Oh, haleluya. Nitatangaza mambo makubwa zaidi Jumapili ijayo. Jumapili ijayo mahali hapa nitatabiri mema zaidi yafanyike ndani ya mwezi wa 6 katika maisha yako, na kila kilichoharibika kirudi mahali pake. Kwa nini mwezi wa 6? Mwanadamu aliumbwa siku ya 6. Ile siku ya 7 Mungu akakamilisha akapumzika, lakini siku ya 6, haleluya! Sema namba 6, namba 6, namba 6, namba 6. Ah, haleluya! Nasema heshima yako irudi. Hata kama watu walikuwa wanakudharau, wanasema huyu naye, huyu naye. Sasa hapo itatakiwa muujiza, na ndio maana Mungu ni wa miujiza. Maana unaweza ukapiga mahesabu ukaona mahesabu hayakamiliki, ukaona kwamba we ni mgonjwa, sijui nitamaliza huu mwaka hey, hivi na mimi naweza kushika milioni. Sasa hapo ndipo kunahitajika muujiza. Piga kelele muujiza! Natabiri muujiza mwezi wa 6 katika jina la Yesu. Muujiza katika maisha yako, muujiza kwenye mahusiano, muujiza kwenye ndoa, muujiza kwenye shule, muujiza kiuchumi. Simama, inua mikono, sema muujiza, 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 muujiza. Shangwe kwa Bwana. Kwa nini watu wanasema miujiza? Kwa tunasema miujiza kwa sababu inafika mahali vigezo havijitoshelezi. Hey! Haleluya. Umenielewa hapo? Vigezo, ukitazama vigezo havijitoshi. Hapo kunahitajika muujiza. Na Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Ndio maana Yesu ni mtenda miujiza. Ndio maana Mungu wetu sio wa kawaida. Aliumba mwanadamu hafanani na mtu yeyote. Mwanadamu ni tofauti na viumbe vyote. Mwanadamu ana sura nzuri. Na Biblia huwa inanifurahisha, inasema kuna watu walikuwa wanaonekana wana macho mazuri. Haleluya. Ubarikiwe wewe ulivyoumbwa kwa jina la Yesu.